Hit them up with this one.
Ni miaka 4 tayari imekwisha kupita tangu tuipate single inaitwa I Like It hapa Cardi B kupitia albamu yake Invasion of Privacy, album ya kwanza ama debut album kwenye career yake ya kimuziki, aliwavuta Puerto Rico rappers kama Bad Bunny pamoja na Colombian singer J Balvin na kuweka pamoja kuifanya hii kazi kwa hit. Single hii ilitoka Mei 25 mwaka 2018 na mpaka sasa tayari imekwisha kutimiza miaka 4 tangu kutoka kwake, na ni single ambayo ilitoka kupitia Invasion of Privacy album na ikiwa ni track ya 4 kutoka kama lead single chini ya Atlantic Records. Na upande wa production, wimbo huo una maadhi ya hip hop pamoja na Latin trap, na so hivyo beat ambayo imetumika ni salsa music. Utayarishaji ama uandaliwaji wa hii kazi ulianza kufanyika tangu mwaka 2017, licha kwamba ilichukua muda kuja kutoka, ni mwaka mmoja baadaye. Kitu kingine, hii ni track ambayo imeweza kwenda makilomita sana na kumpa mafanikio makubwa sana Cardi B, kwani track hii upande wa video ina watazamaji mpaka sasa bilioni 1.4, lakini kama single on Billboard Hot 100 ilifanya vizuri sana, na upande wa certification according to Recording Industry Association of America RIAA, wimbo huu umekuwa certified Diamond na ni kazi ya pili kupata certification hiyo kubwa kwa kufikisha units za mauzo milioni 10 baada ya Bodak Yellow, single ambayo ilikuwa ni tobo kwenye career yake ya kimuziki, yani kufahamika globally upande wa muziki kama rapper Cardi B. So ukiachana na Bodak Yellow kuwa certified Diamond, I Like It pia Cardi B, Bad Bunny pamoja na J Balvin uko certified Diamond, ni kazi mbili pekee. Na ukiachana hilo, wimbo huu kupitia tuzo za Grammy, tuzo hizo za 61 ulikuwa nominated kupitia kipengele cha Record of the Year, licha kwamba haikushinda, lakini ni single ambayo ilichangia pakubwa sana ushindi wa albamu yake kama Album of the Year ya Cardi B itwayo Invasion of Privacy. So kazi hii tayari imekwisha kufikisha miaka 4 tangu kutoka kwake. Hii hapa ni SNS Mini.